Kwa sababu anajua game na anafuatilia sana game bwana Motra. Yeah. Babako.
Niaje?
Mambo vipi Motra?
Bana, Mungu ni mwema. Habari yako?
Unyama mzee wangu. Wapi hiyo? Arusha da?
Bana, niko mitaa Sinza Sinza hivi harakatini kidogo.
Hii ni Dar es Salaam hii eh.
Yaman, yaman.
Nakubali mzee wangu. Moi imeleta shida eh?
Ah, ile ni habari nyingine kaka.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu ni kitu noma, yani kitu noma kinakuwa ni habari nyingine.
Exactly man.
Yaman. Inaitwa Arap Moi Junior.
Arap Moi Junior eh.
Yaman, yaman.
Noma. Nimeona Femi One amepost ujumbe wake pale kwa rapper yoyote yule ambaye kwenye ile diss track ya Kenya na Tanzania alimention jina lake in anyhow na nini. Hajataja jina exactly. Naona ikabidi ujisalibishe bwana, wewe au Rosa Ree. Kwa nini ulicomment pale?
Ah, of course ilikuwa ni mimi ndo nilim nani address moja kwa moja, kwa hiyo of course hiyo ni lazima ni mimi ameniambia, sababu alikuja hadi akacomment mwanzoni ile nilivyopost nilivyosema Femi One simpe hata Rosa Ree nampa Babi Mia.
Kwa
Yeah man.
Nataka uniambie sasa, ametoa masaa 72, either umpigie simu sasa umuombe msamaha mseto yaishe, au baada ya masaa 72 anatoa diss track ambayo itakufanya uache mziki. Are you ready kwa kuacha mziki au unampigia simu yamalize tu?
In hip hop hamnaga mambo ya kupiga simu kuomba msamaha, toe dude ni toe dude. Mimi natoa dude langu tarehe 29, naitwa Are You Happy?
Okay.
So in hip hop hamnaga mambo ya no mercy in hip hop. Ukitoa dude watu wanatoa madude. Kama nishatoa Arap Moi Junior mstari mmoja tu umemfanya mtu akaandike album, it's a big thing. Kwa hiyo hakuna kuwaza, afanye ambapo anaona ni sahihi, unajua.
So are you happy unaitoa tarehe 29 ni kwa ajili ya Femi One?
Sijaji, mimi nafikiri ingekuwa jambo jema sana watu wasubirie tarehe 29 na achia dude inaitwa Are You Happy, walisikilize, itakuwa jambo noma sana.
Yeah.
Yeah man.
So ile line yako turudi sasa, line yako kwamba Femi One simpi Rosa Ree nampa Babi Mia, au sio? Ulikuwa unamaanisha nini? Maana ndio kama hivyo unavyosema imemfanya mtu arudi kwa ajili ya kuandika mangoma mengi na vitu kama hivyo, mstari mmoja tu. Ulikuwa unamaanisha umpi Rosa Ree Femi One kwenye nini? Uandishi? Umpi Rosa Ree Femi One kwenye nini? Uchanaji au
Kwanza kama unakumbuka Femi One huko alitrend kwa wimbo mmoja ambao wimbo ni nafikiri mtu ambaye sana sana alifanya ule wimbo kwa trend kinamna moja au nyingine ni mamen men nani yule?
Meja.
Kwa nani? Eh?
Meja.
Meja, mamen Meja. So of course ni Femi One ni msanii mkali, ana rap vizuri, ana address vizuri, lakini ujue katika kuongea nilikuwa najaribu kuongea tu kwamba yani uwezo labda wa kupambania kuandika ngoma ambayo inaweza ikafika mbali zaidi. Mtu kama Rosa Ree huwezi kumfananisha na mtu kama Femi One, kwa sababu Rosa Ree anapambania ngoma zake toka mwanzo ni hit after hit, unakuwa unazisikia Bongo, unazisikia Kenya, unazisikia East Africa. Lakini kwa mtu kama Femi One ngoma yake moja tu ndio ilipenya kwa watu msikii kwenye mangoma mengine, na niko jaribu kusema kwamba mtu kama yeye hatuwezi kumpa hata labda mtu kama Rosa Ree, au mtu kama Baby Mia ambaye bado naye anajitafuta kinamna moja au nyingine.
So kwa maana hiyo ni kwamba Femi One bado anajitafuta.
Kwa huko anajitafuta kaka.
Motra bwana, umenifurahisha ulivyosema kwa huko anajitafuta kaka. Sijacheka kwa sababu ya chochote.
Kwa sababu unajua game ya huku ni game ambayo watu wana, yani unajuaga watu wanakuwaga wanaongeaga, lakini wakija huku ndo wangekuwa wanaelewa. Wewe mwenyewe unaelewa kwa sababu you are here.
Yeah man.
Yeah man.
Umemposti sasa Femi One au sio? Amekwambia kwamba wewe anakupa masaa 72 au urudi zako Arusha na vitu kama hivyo. I know hizo ni baadhi tu ya mbwembwe na vitu kama hivyo. Mimi najua Motra unafuatilia sana game na unafuatilia msanii mmoja mmoja, ni mtu wa research sana. Nataka umrate Femi One kwa level yake ya usanii kwa jinsi ulivyomfuatilia 10 over 10. Ya kwanza upande wa uandishi, 10 over 10 upande wa uchanaji. Tukianza na uandishi.
Kwenye uandishi, unajua ukiongelea uandishi ni noma, yani unajua ile mtu anadondoka unasikia vitu.
Kama ushasikiza Arap Moi Junior unanielewa. Yaani unakuwa unaandika vitu ambao mtu yote akisikia anakuwa anaona anatamani kukutukana. Yaani kwamba kila mtu anachukua na hasira.
Okay.
Kwa sababu yani kwamba kwenye uandishi hapo labda nampa 5 hivi.
5 over 10.
Yeah, lakini kwenye uwasilishaji mi napenda vocal yake, napenda the way alivyo, yani anapokuja, yani she's beautiful, piece fulani iko na nyash. Yani kuna muda yani unakuwa hata uangalie ufuatilie tena rap yake, unakuwa unaangalia the way she is, unajua.
Yeah, creation.
Mtoto fulani vipisi fulani piskali ambayo inavutia, unajua. Yeah man. Kwa hiyo mimi navutiwaga naye sana kinamna moja au nyingine.
Okay.
Yeah man.
So tutegemee diss track of course kutoka kwa Motra kwenda kwa Femi One kama Femi One atatoa diss track yoyote baada ya masaa 72.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi mstari wangu ule mmoja nilouimba pale ni mstari mkubwa sana. Unajua hata weupe nilishindwa kusema eti watu wanakuambia nimetoa weupe sijui fulani kanijibu. Ujue Bongo sisi tunakosaga wachambuzi wazuri wa nyimbo. Ujue hata mimi Arap Moi Junior nimeimba vitu vikubwa sana ambavyo yani hata kama watu wamechambua nini kwenye 100 ni 2% au 1. Yani sijaona mchambuzi. Unajua nakuwa naandikaga vitu ambavyo ni vizito ambavyo vinaweza vikazika career ya mtu yani. Unajua kama mimi kwenye weupe niliua kundi, si unanielewa? Yani niliua kundi la mtu 7 kupitia weupe tu ile.
Ah, hivi ile diss track yako ya Weupe unaamini uliwapiga chini Kikosi Kazi?
Mimi ndo niliua kundi la mtu 7. Kwa hiyo nakwambiaje, ngoma kama Arap Moi Junior mimi mwenyewe imeniletea mafanikio ambayo sijawahi kuyategemea kwenye maisha yangu, wala sikuwahi kuyaona. Kwa hiyo
Okay.
kwa ngoma kama Arap Moi Junior nitakuwa nimekosea sana kama nitarudi tena studio kwenda kumdisi mtu, kwa sababu inabidi afanye kitu ambacho kitanifanya mimi nirudi kumdisi au kumuongelea. Sababu mstari wangu tu mmoja ule ni mstari mkubwa sana.
Okay.
Femi One simpi hata Rosa Ree nampa Babi Mia.
Yeah.
It's a big thing man.
Na unamaanisha yani ukisema hivyo kwa hiyo.
Yani it's a big thing, yani ni mstari mkubwa ambao mtu yeyote atakuwa akajitafakari yeye na mashabiki zake wote. But
Hivi Motra.
nataka ni address kitu moja. This is, ni kwenye muziki watu wengi wa Bongo wanachukuliaga personal, lakini kwenye muziki kwamba tukija live we are true friends, tunajua nini tunafanya this business, unajua watu wasichukulie personal, watu wanachukua personal sana.
Yeah.
Kutana mtu anatamani hadi kukupiga risasi kaka, kwa sababu umetoa dude kama Arap Moi Junior.
Kuna mtu amewahi kukutishia risasi kwa sababu ya beef?
Na kuna mtu mmoja alikuja personal sana, alikuwa anataka kunifuata hadi nyumbani, personal sana.
Wapi? Mkenya au?
Sijui itakuwa bali Mkenya yuko Bongo, alipanic, alifume.
Okay.
Nasikia huko alikokuwa alikuwa anapiga risasi hewani tu yani. Unajua yani kila hiyo dude likiplewa anapiga risasi hewani.
Anamtafuta Motra.
So yeah man. So watu wasichukulie personal.
Motra.
Hiyo ni muziki. Yeah man, yeah man.
Kwenye Arap Moi ulisema umemjua Khaligraph kupitia Kababaye remix ya Chin Bees. Ni kweli umemjua Khaligraph 2017 baada ya Kababaye remix eh?
Unajua mimi naongelea on behalf of my Tanzanian people.
Okay.
Watu wa Tanzania 80% walimjua hivyo.
Okay.
Walimjua kwa sababu mimi namjua, mimi ni rahisi kumjua kama mimi ni msanii.
Okay.
So niko kwenye game kuona kuwa naona vitu vingi vinavyoendelea kwenye game ambavyo watu wengi kwenye nchi yangu hawavijui, lakini nimeongea on behalf of my people. So my people wengi wamemjua. Sababu hata comments nyingi nilikuwa naziona, ujue before jamaa alivyosema tunatoa sijui masaa mangapi, nchi nzima ilinitaja. Walikuwa wengi wao, unakuta sometimes mtu anaandika mistari kabisa anakupa, yani unajua watu wanaandika maneno ambayo unakuta ni point ya kudiss mtu, kwa sababu kwenye nchi yetu alijulikana kipindi kile.
Okay.
Yeah, man.
Noma sana mzee wangu. But unaiona hii challenge ya Tanzania na Kenya ikirudishwa tena na Femi One au huoni hiyo ikirudi tena?
Let's see, let's see. You never know. Inaweza kama kuna mtu ameamua kuumiza akili akamchorea madini. You never know. Inaweza ikawa kitu noma sana.
Ah, kwa tusubiri diss track yake.
You never know. Lakini ni jambo jema. Mimi naona ni jambo jema kwa sababu tunarudisha muziki wa rap kwenye map, tunaongelewa, tunafanya. Unajua sisi tunafanya vitu vikubwa sana lakini vinakuwa kama watu wanavichukulia kwa kinamna moja au nyingine. Lakini so tukitoa madude kama hivi anakuwa anafanya watu wanarudi kwenye madude yetu, tunapata mafans wapya, wengine wanaendelea kutusikiliza, wanapenda kazi zetu, simu zinaita za maokoto, makazi kibao. Kwa hiyo it's a good thing man.
Da, kwa ngoma yako moja iliua Kikosi Kazi unasema?
Yeah man.
Imeisha hiyo kaka.
Du, usiku mwema Motra.
Ulale salama.
Nawe pia kaka. Motra anasema alitoa diss track moja tu akaua kikosi kazi, yani kundi la mtu saba. Man, itabidi tutafute usaidizi kutoka kikosi kazi watuambie kuhusu hii tuhuma. Mbona ni nzito sana. DJ Click huyu hapa man. Da, Femi.